Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate umemalizika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na Simba Sports wameondoka na ushindi wa mabao 3-1. Nafanya Simba Sports kuendelea kuongeza point kwenye zile point zake ambazo anazo kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Niko na mashabiki hapa, tutazungumza kuhusiana na mchezo huu wa ligi kuu, lakini pia tutazungumza kuhusiana na draw iliyochezwa hii leo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na Simba Sports kwenye robo finali anakwenda kukutana na Al Ahly. Hili wamelipokeaje? Tunaanza na Kiwale JR Junior. Ni aje?
Shwari kama kawa.
Mzima? Umepoa?
Haya, nimechangamka.
Umechangamka? Mchezo umeuonaje?
Mchezo mzuri, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tulichokipata ndo jitihada zetu. Yaani tumepokea jitihada zetu ambazo tumejitahidi.
Mmejitahidi, hamjafanya vizuri kwani?
Tumefanya vizuri kidogo, lakini tulikuwa tunahitaji kufunga goli hata 7 8. Ya, ndo type.
Hiyo kidogo imetokea wapi?
Imetokea kwa sababu Singida kipindi cha pili wametuegemea sana. Yaani inaonekana kama Singida anatuzidia, ikiwa Simba na Singida ni ardhi na mbingu. Hawezi kufananisha Simba na Singida United. Sisi ni wakubwa kuliko wao, lakini kipindi cha pili wameonyesha uhai, wameonyesha kwamba wanatuweza, yani wameonyesha kama wanatuweza. Lakini hawezi wakatuweza sisi. Sisi ni wakubwa, lakini ndio hivyo tumepata goli tatu hizo hazitoshi.
Umemwona Freddy leo?
Freddy nimemuona.
Freddy katupia.
Katupia anaingia kwenye mfumo taratibu. Kwenye mfumo taratibu anaingia, lakini bado sio type ya striker ambaye anatakiwa kuwa Simba. Simba tunahitaji striker ambaye anafunga sana bana. Freddy anajivuta vuta mno na yeye bana. Kama tumemwamini, kwa nini anashindwa kuonyesha? Aonyeshe basi, aonyeshe yes niko Simba, nionyeshe. Unajua Simba ni klabu ambayo ina pressure sana. Kwa hiyo akiwa analega hivi atakuja apoteze kibarua chake. Kwa sababu Simba hatuwezi kumvumilia. Lakini akiendelea kufunga hivi hapa bado tunazidi kumpa muda aonyeshe.
Kwa hapo mnazidi kumpa muda.
Na ndio maana kocha pia anampa muda kila siku. Unafikiri Freddy na Jobe nani bora? Jobe bora, lakini kwa nini kocha anampa nafasi kila siku? Kwa sababu abadilike. Kwa sababu Freddy Jobe kashaingia kwenye mfumo. Lakini anataka na yeye Freddy aingie kwenye mfumo abadilike. Awe kweli striker ambayo yule tulikuwa tunamhitaji.
Kwa hali hii sasa ulivyoiona kwenye robo finali dhidi ya Al Ahly, tunaiona Simba nusu finali?
Ya, sisi tushazoea. Nadhani finali, yani msimu finali, sio nusu. Ya, finali.
Kitu gani kinakupa uhakika zaidi kwenye hili?
Ni ubora wa timu yangu. Unajua Simba tunaenda kwa kusuasua, sisi ni wakubwa. Lazima tukubali tunaenda kwa kusuasua, ila mdogo mdogo ndo mwendo. Kwa maana hiyo finali msimu lazima.
Unakubaliana na rafiki yako finali msimu huu?
Nakubaliana naye kwa sababu Simba kimataifa tumebadilika. Unajua Simba inayocheza ligi kuu na Simba klabu bingwa ni timu mbili tofauti. Kwa klabu bingwa tunaonyesha uhai mkubwa sana, tunaonyesha kupambana na kila aina ya timu ndio tunakutana nayo mbele. National ni klabu nzuri, ni timu kubwa. Tujiandae. Tukizubaa tunapigwa nje ndani. Ila tukikaza, sisi tulimtaka Mamelodi.
Ule mtaka kaja, siwezi kusema. We, National kajipendekeza.
National kajipendekeza tu. Kajipendekeza tu. Kama kajipendekeza, ule mziki tulikuwa tumemwandalia Mamelodi, tunaufikishia kwake sasa.
Sasa Mamelodi yuko na mtani. Unaiona nafasi ya mtani?
We wapi atoboi. We Mamelodi. Wale wanachezea mpira dakika 10 au ugusi. We mtani atoboi. Japo sijajua, lakini atoboi kiusema la ukweli, shughuli yake imesha.
Mtani anagawa 5-5 ujue kwenye ligi kuu.
Sasa kwenye timu ndogo ndogo huku yeye atagawa 5-5 kwa Mamelodi.
Sasa amekufunga na wewe 5, kwa hiyo wewe ni mdogo.
Ile si alikuta Simba bado hajabenchika, alikuwa hayupo. Sasa hivi Simba na Benchika atatoboa.
Kwa hiyo unamkataa Robertinho leo mwanangu.
Robertinho na yeye Robertinho alikuwa kachoka choka mno babu. Timu ilikuwa inaenda kwa kusuasua, yani anashinda kama ashindi. Kwa hiyo tunakuwa tunakosa burudani ile yenyewe wenyewe. Lakini sasa hivi unaona Benchika anavyoituliza timu. Anapoelekea Benchika tunasema yes, huyu ndo kocha. Kwa hiyo tumepata kocha, alafu tumepata kocha, alafu tumepata kocha wa makipa ambao anawatengeneza makipa. Lisha benchi la ufundi. Kwa hiyo ni wale watu ambao tunaweza kusema uongozi kwenye eneo la kocha na nani wamejiseto. Kwa sasa tunasema yes, hii Simba inapoelekea inaenda kuwa pazuri. Kwa ubingwa kama msimu huu tuseme wa ligi kuu, tunaweza kusema ubingwa tunaweza tukupata au tunaweza kuna nafasi ndogo sana. Lakini msimu unaokuja Benchika huu ambao tunamuona tunasema yes, huyu Benchika anaweza kuibadilisha. Msimu unaokuja tutauanza upya kabisa na kwa nafasi kubwa kabisa.
Tunaweza kusema mashabiki wa Simba wameukatia tamaa ubingwa wa NBC.
Asomo ukatia tamaa, ubingwa tutaupata, ila hamna uhakika.
Kuna uhakika kwa sababu tumeshaacha pointi nyingi sana. Tumeachwa pointi karibuni 7, I think yo. Kwa hiyo kama ni 7 ni pointi nyingi sana. Kwa hiyo kunanio kwa mtani pointi nyingi 7, mtani kajipanga sana msimu huu. Mtani kajipanga, yuko vizuri. Huwezi kusema Yanga sasa hivi yuko vibaya, utakuwa ni uongo. Yanga kajipanga vizuri, ana kikosi kizuri. Lakini ndio hivyo tunakimbilia ubingwa, tukiupata family, ila tukikosa pia tunashukuru.
Umewaona magolikipa ambao wako kwenye Simba Sport na wamecheza, magolikipa takriban wote wamecheza. Wewe kama shabiki unaweza kusema yupi ni golikipa wako namba moja? Ni kama Simba kwa upande wa makocha wao hawana golikipa namba moja. Kila mtu
Goalkeeper namba moja tuseme wako wawili namba moja. Manula na Ayubu. Wote tunaweza kuwapa nafasi ya goalkeeper namba moja. Unajua kwa sababu gani? Manula alikuwa majeruhi, katoka majeruhi, karudi, anarudi mdogo mdogo kwenye kikosi. Kama ulivyoona Africon kajitahidi, tunasema yeye ndo Tanzania wani, lakini Ayubu naye anajitahidi kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaiona nafasi naye Ayubu, tunaiona nafasi ya Manula. Kwa hiyo tunamwangalia Manula taratibu, atatoboa na yeye. Kina Alisalimu watusubiri kidogo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.